Bariki. Wacha tukakae, tukaongee, tukaumbe neno ambalo litatusaidia sisi kama jamii. Sisi ni jamii moja tu, ba Kaloyi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kaloyi inakuanga tu moja. Na ukiuliza wapi, wale kusema Kaloyi wanajuanga tu jamii moja Bakundu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo mimi nimefurahi, nasema mjisikie huru, wacha tukaungane pamoja kwa ajili ya kuendeleza huu umoja ambao tunataka kuanza. Bwana awabariki.
Anaitwa Morris Mfana Wekesa.
Yeah.
Maximila Mfana Wekesa.
Yes.
Okay, Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi pia nasimama kama kijana wa hapa tu, maana mimi nimelelewa kwa hii nyumba tu na bado nikaoa nikiwa kwa hii nyumba tu. Sasa mimi ni wa hapa tu.
First born.
Yeah, first born. Naitwa Steven Wafula Wanjala.
Amen.
Asikie na sasa najua wengi sasa angalau umenijua, hata wenye wako wamenijua sasa wamenijua.
Yes.
Yeah.
Tuko tunajua hiyo.
Tena. Naitwa hivyo. Sasa tuendelee sasa, tuanzie hapa kwa Mark hapa, alafu sasa tuzunguke hivi. Na
Niko na nini moja? Vizuri ujitambulishe baba ni nani ndio tujue. Hapana, kuna watu hawaelewi ni Wanjala wa nini.
Hajasema baba, amesema tu yeye anaitwa Wanjala.
Eh,
Eh, si ndio?
Ni kweli.
Tutafute Uber ama tunakutana ndege. Patanisho ama Kayole wana.
Mimi pia mjasema.
Tutaanza tunakumbusha huyu. Tumesema ni hapa.
Unajua wengine wamepotea. Wengine wamepotea juu ya hapa.
Oh, jina hapa. Ndio sisi amesema anatoka hapa na alishaenda sasa atasema mali anaishi sasa hivi.
Unako katiba tibata.
Oh, nakaa Patanisho. Masimba Junction.
Stage lazima tuijue vizuri. Sawa.
Masimba Junction Stage.
Sawa.
Ukitoka hapo Masimba Junction. Ukishuka tu hapo pika tu simu.
Uko na bibi na watoto?
Na niko na bibi na watoto.
Sawa.
Na nimesema wana karibu watanikujia.
Sawa.
Kwa hivyo umemaliza yako? Umejitambulisha tayari?
Tunaanza kwa Mark.
Sasa tunaanzia hapo. Baba ni Joseph Wanjala.
Sawa.
Alafu pia kama umeokoka ama hujaokoka.
Ni kweli.
Mtu anaokoka mahali popote. Unaweza kuta kuna mwenye hajaokoka na
By the way.
Tunamuombea wokovu hapa.
Anasikia neno. Alafu amechochewa na hiyo kuokoka. Kuokoka ni kila mahali.
Tunaanza tena.
Kuna maji tunaenda.
Usiongee kwako, lazima useme kama umeokoka.
Nilianza na kusema Bwana. Mwenye anasema Bwana asifiwe si
Hakuna mtu anasema tu.
Si wote.
Aitao bwana bwana.
Kila mtu ambaye analikiri jina la Bwana. Huyo mtu
Wengine ni wanafiki.
Wengine wanamuita juu ya mdomo tu.
Wengine ni wanafiki.
Sawa, yake ni ya kuelewa.
Sasa tuanzie kwako. Wewe ndio wa kwanza.
Mark, tuendelee.
Umemaliza.
Sisi
Wewe uchashe kwenu.
Oh, tumalize.
Wewe uchashe
Anza huku tukienda.
Mark anza.
So Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi kwa jina naitwa Mark Wanjala Wekesa Fernandez.
Amen.
Mimi nimeokoka. Yesu ni Bwana.
Amen.
Sasa relax.
Harusi iko haipo.
Mimi personally nimefurahi kukutana pamoja nanyi. Nashukuru pia kwa viongozi wetu ambao wameorganize hii mkutano. Yeah, kwa sababu mimi for example ningepatana na mtu kama Kela singemjua ni nani. Tungepatana huko town singemjua.
Kaniletea tatu mama.
So mimi nimefurahi kabisa kupatana na nyinyi na naomba kwamba tuendelee na kuwa na huo moyo wa kuwa pamoja ili tusonge mbele. Kuoa bado sijaoa, lakini hivi karibuni nitaoa.
Harusi iko.
Naishi hapa Masimba, Masimba Junction.
Sawa.
Amen.
Praise God.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa sababu ya siku ya leo. Amekuwa mwaminifu, amekuwa Mungu wa ajabu katika maisha yangu na ninamshukuru kabisa. Mimi naitwa Sara Kundu Nelima.
Amen.
Natoka, oh, mimi ni mtu wa Boniface Kundu.
Good.
Watu wako, umesikia?
Mtu Kundu. So I really thank God for this opportunity kukuwa hapa.
Sikujua hata kama nitakuja. Na nashukuru Mungu pia kwa kunipea boss mwaminifu. Niko kazi na alinipea boss mzuri, alinipea, sikuwa na transport. Na nikamwelezea na akaniambia, "Ah, wewe ambia tu brother yako akutumie pesa." Asubuhi akaniamkia akaanza, "Na utaenda kweli?" Nikamwambia, "Ah, sina transport, acha tu basi nikae." Mimi nikaamka nikashughulika nikamaliza na akaniambia, "Basi oga tu uende. Nitakupatia 200. Si uko na 100 yangu eh? Nakupea 200." Sasa nikaona tu mkono wa Bwana ukashuka, sababu mimi sikuwa najua hata kama nitakuja.
Imagine.
Nilikuwa nisha postpone kitambo, nasema mimi sitaenda. Lakini Mungu ametenda na nimefika.
Amen.
Kwa wale ambao wanijui, mostly hata mimi kuna watu wenye sijui kabisa. Lakini najua leo tutajuana.
Kama nani hapa?
What?
Our two sisters there. The other one.
Salimia.
Aya, bi namjua. Hapana. Na hapa. Yeah, unajua Steve namjua, tunaongeanga na yeye. Na eo na brother John.
Unanijua?
Sikujui.
Eh, poa.
Yeah.
Unanijua leo.
But nashukuru Mungu tumekutana. Najua tukikutana hivi Mungu atafanya kitu.
Yes. Amen.
Sawa.
Mimi niko.
Umeolewa?
Barikiweni sana. Mimi nimeokoka, Yesu ni Bwana. Sijaolewa lakini niko na mtoto wa 5 years. Anaitwa Elsie.
Wow. Woo!
Ay, ay, ay. We, Mungu ni mzuri. Ni mwema, ni mzuri.
Amen.
Eh, ni mzuri. Kwa neema.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Mimi kwa majina ni Evans Wafula Wekesa, lakini sio Wafula Chebukati. Wafula Wekesa. Nimeokoka. Yesu ni Bwana.
Amen.
Na ninafurahia wokovu.
Amen.
Na nimeonja na nimejua ya kwamba yeye ni mwema.
Mm. Amen.
Mimi niko na uhakika wale tulikuwa na wao kabla ya leo, vile ninatamka hivyo sikuwahi tamka, lakini juu ninatamka ina maana kuna kazi amenifanyia.
Yes.
Si ni ukweli?
Yes.
Na kazi ya Mungu siku zote inakuanga njema. Matendo yake ni mazuri. Maandiko inasema anatuwazia mazuri wala sio mabaya. Kushinda wala sio kushindwa. Amani ndani ya mioyo yetu na kwa jamii zetu. Na nimeoa, niko na warembo watatu, mama yao na wao wawili.
Amen. Oh.
Na si wadogo, mkubwa ako na 10 years plus. Kwa tarehe 1 Januari.
We.
Ikifika mwaka
Oh.
Anaongeza.
anaongeza.
Amen.
Ako grade 4. Huyo mwingine huyu mkubwa anaitwa Gloria.
Amen.
Gloria Happiness. Nilikuwa nimempatia Gloria Bena.
Okay.
Lakini kwa sababu ya mafundisho na kujua neno, majina inakuanga na nguvu.
Kweli.
Unaweza furahia jina ya mtu kwamba uitanishwe na yeye, lakini juu ya vile ile maisha alikuwa anajipeleka na kukaa, mimi nikaona hata kama alikuwa mama, mimi sitakubali. Sitakubali tabia za mama ziandamane na mtoto wangu.
Mtoto wako.
Kama zilikuwa mzuri, kuna zenye hatujui, si ni ukweli?
Mm. Ni kweli.
Kuna tabia zingine zinakuanga fiche, hatuzijui, na jina iko na nguvu.
Mm. Mm.
Mimi nimembadilisha akiwa mkubwa, si ati alikuwa mdogo. Kwa hivyo anaitwa Gloria Happiness. Na mimi niliangalia uzuri, kwa sababu nikiangalia maisha ya Maipe na mama alikuwa kila wakati anafurahia.
Amen.
Si ni ukweli?
Alikuwa ni mtu wa kucheka.
Alikuwa mtu wa kucheka throughout.
Furaha. Happy.
Sasa mimi nikaangalia ile mzuri, nikatoa ile mzuri.
Nzuri. Mm.
Sasa anaitwa Gloria Happiness. Mwingine anaitwa Faith Nekesa.
Mm.
Nekesa ni wakati wa mavuno.
Mm.
Amen.
Nikampatia hiyo, na Mungu ametubariki, tunakaa na amani.
Mm. Mm. Saidi gani?
Ninakuja polepole mahali. Sisi tunakaa huku, tumekaa kutoka mwaka wa mimi mwenyewe nimekuja huku 2012.
We?
2012 na nimekaa nikaoa 2014. Na hiyo huo mwaka nikioa nilikuwa nakaa Rongai, Ongata Rongai.
Mm.
Tukahama mwezi wa 7 hiyo hiyo mwaka tukaenda mahali kunaitwa Kiserian. Maya alikuja hata kama hakuingia, mimi nilikuwa huku, nilikuwa town, nilikuwa nimekuja shughuli za kazi, lakini Maya alikuja na Adi, na tunawakaribisha tena siku nyingine.
Mm. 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 Tutakuja.
Nimekaribishwa. Naona esembe yechwele.
Saidi ya?
Tulisema unaongea kila kitu.
Mm.
Esembe yechwele ena mwera.
Nimeoa Chwele na Mwera.
Okay.
Huko huko ndio nilisomea na baada ya masomo nikaona.
Kaiba.
Si kutoka bure. Si kutoka bure. Na mahali nimeoa mimi nashukuru hiyo jamii iko sawa. Wanga hawanifurugi. Hata kama sio ati niko mzuri sana, lakini kuna kitu mimi nasemanga nijiweke vizuri, nijilainishe vizuri, kile kizuri kinatoka ndani mwangu kitafanya nipendwe na nibebwe vizuri. Inakuanga changamoto mahali umeoa, wakati unakuta kuna mambo haufanyi vile inastahili. So unakuta hata ile heshima inakuwa kidogo.
Kuna maji atakunywa hii.
Lakini kile kidogo juu huyu Mungu mahali amenitoa na madada mashemeji wanakujanga kututembelea, wanaona ile maisha tu, hata kama hatuna vitu mingi za kuonyesha, lakini kuna kitu wanakuja kuona. Huyu hawa watu wanakaa kwa amani, wanakaa kwa umoja, at the same time wanapendana. Kwa mahali kuna kupendana kuna umoja, hivyo ndio tumeambiwa, si ni ukweli? Mahali kuna umoja kuna kupendana. Sisi tunapendana na tunakaa kwa umoja na Mungu ametubariki. Mimi ni kijana ya Baba Boniface Kundu. Mimi ndio kijana mkubwa, wasichana wakiwa wako mbele. Huyu ni last born amesema, na mimi ni first born.
Wow.
Jana.
Good. Na umesema.
Kijana. Na Mungu wetu ni mwema. So hili jambo mimi nilifurahia kabisa. Nilifurahia nikasema, hey, and by the way, nani washawahi kuja kwangu?
Akuja kwangu.
Hao wawili walikuja. Irene tumekaa na yeye na wengine hawako hapa. Mungu wetu ni mwema, mimi nawakaribisha kabisa. So hii umoja ambao tumeanza udumu. Ndawacha na neno. Juu huenda sitapata nafasi siku nyingine au wakati nyingine, naweza kuwa labda naongea mara moja. Hiyo tu ya upendo tu. Juu Mungu anazungumzanga akirudia na akirudia kwa sababu. Si ni ukweli? Wela rudianga. Wakolosai, wacha tuanze na hiyo. Kolosai ni Colossians. Tutasoma Colossians 3:13 na 14. 3:13 na 14, hiyo mistari miwili inasema, mkichukuliana na kusameheana, na mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamehe ninyi, vivyo na nyinyi. Nasema hivi, wakati tumekutana tukiwa hivi kama jamii, hata kama hatujakuwa tukijuana, kuna wale tulikuwa tunajuana. Hii safari ambayo tumeanza, kama kuna mahali ambapo ushakuta ama jikuta ama ona mwenzako amekukosea kwa njia moja, nasema hivyo na nitaiweka wazi. Kuna siku moja nimepigia dada yetu dada Damaris, hiyo niiweke tu wazi, Irene uniruhusu? Nikampigia nikamwambia kuna vile tumeanza kutembea pamoja na tutaanza hivi na hivi, tunaelekea hivi na hivi. Mkutano wetu wa kwanza unaanza kwa baba. Aliniambia, aliniuliza Irene yako? Nikamwambia eh. Niambia mimi mahali ya Irene yako siko. Irene ndio huyu, acha nimtambulishe kabla ajitambulishe. Alisema siko, mimi sikufurahia. Sikufurahia. Mimi sijui ni wapi hawajapelekana ama hawajakuwa na ile umoja ama sijaelewa. Na nijaribu kumuuliza kidogo hakuniambia. Nikamwambia ni sawa, kama umeamua kutembea peke yako ni peke yako, lakini umoja sio wa Irene. Hii ni ya jamii. Na nikakata simu. Sasa hata akinipigia jana nilikuwa ninashindwa Kenya ni sawa. So neno linatuambia mkichukuliana na kusameheana, tusameheane. Mahali ushawahi kosea, tuache kubebana. Hatutapendana tukiwa tumebebana. Hatutapendana wakati unahesabia mwingine makosa. Kaholelari, kaholari. Eshida yanyola sakanje tata. Ino yanyola sakanje tata, sakanje tata. Hiyo tuachane nayo. Hii ni safari nyingine mwanzo tumeanza. Haya, ingine iko First Peter. Namaliza wa Steve. Senda ndanyola kanena nafasi hii ni First Peter.
Hey.
Walisema
Wewe umechukua nafasi ya watu wanne.
First Peter 3 malamai 3:8 na 9 inasema, 8 inasema neno la mwisho ni hili: muwe na nia moja, wenye kuhurumiana, wenye kupendana kama ndugu, wasikitivu, wanyenyekevu. Tunyenyekeane, tupendane kama ndugu, umoja tudumishe. Wakati unasikia fulani amekutwa na jambo, hata kama hauna Hata kama hauna, mubole sa oli pole. Okhekisa ta, bali khu WhatsApp sa khukhubona ta. Okhulengelela sa kando kando, khulekhe khulengelela. Olekhe ukhalengelela ta. Unoba, hiyo tuachane nayo. Hata ukikuja useme tu pole khuli alala, basi unajua tuko pamoja. Si Mungu awabariki zaidi.
Amen. Amen. Asanteni.
Amen.
Another pastor.
Mimi si ni mwenyeji.
Ni mwenyeji, lakini kwa saa hii wewe sio mwenyeji.
Simama.
Unaenda na nyumba.
Sinyi wakundu mnamalizana, wengine tunaingia.
Hapana.
Hapana, tunaendea kwa laini. Hakuna, twende kwa laini.
Nyi wagundu. Tutajua aje sisi ni wagundu? Unajua wagundu?
Hakuna.
Hapana, Hapana, hivyo iko sawa, nyumba kwa nyumba iko sawa.
Laini.
Hapana, wacha
Hakuna kuwa, sisi wote ni kitu kimoja. Wewe amka.
Twende tu.
Haya, Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Hata mimi sijui hizo manini. Najua tu sisi ni family moja. Mimi naitwa Abigail Machuma, Marome, Sofia, Mohana, Wekesa. Na nimeokoka na nimefurahi.
Na Marome, umesahau na Marome.
Amesema.
Amesema yote.
Marome, amesema Marome.
Na nimefurahi kuwaona. Mimi ni mtoto wa Pastor Morris na our Sunday school teacher.
Amen.
Na nafurahi kuwaona. Enyewe hata nilikuwa naambia hata wazazi like sahii ni mapema juu tumehama, bado tujasettle, bado kuna vitu mingi bado tujapanga, lakini vile nimewaona tumekuja pamoja, nimefurahi na tumewakaribisha, na naweza omba tu mbarikiwe kwa kila kitu mnafanya, mbarikiwe, msiwahi kosa.
Amen.
Na yeah, tusaidiane. Mi si mtu wa kuongea sana ki online, lakini naonanga hizo messages. Na yeah.
Neema ikutoshe.
But yeah, ni poa kujua watu, nisiwapite kwa njia.
Ni kweli.
Ni hayo tu.
Amen.
Gaya, mpigie makofi.
Haya. Umeolewa?
Alikuwa hajamaliza ndio maana
Sijaolewa, nimeokoka.
Na umeokoka.
Ah.
Nitakupea.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mpe mwenyewe akuchome.
Nampenda Yesu. Yesu amekuwa Mwokozi, amekuwa baba yangu wa karibu. Ninapomtazama ninaona nina furaha moyoni, maana Yesu wakati umemshika kuna mahali huwa anakutoa na anakushika mkono. Mimi nina familia, nina watoto wanafanya vitu vya kushangaza. Wakati mwingine mkiwa na nafasi, mnaweza waita mahali mtakuwa kama hata mko na kitu kwa kanisa, mnawaita, wanawapigia mashow. Ni watoto wamebarikiwa na vipawa mbalimbali. Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi nimebeba ndume nne, nilikuwa nimebeba watano, lakini Mungu akafanya vile alifanya, na yote tukafurahia, na nikashukuru ndugu ambayo walinishika wakati wa shida. Maana wanasemanga ukitaka kujua rafiki yako utamjua wakati kuna shida. Wakati wa shida niliona ilikuwa ni shida ya dharura, lakini mliitikia mwito na mkakuja. Ile ninasema tu Mungu akawabariki. Hatuna chochote tunaweza wapea, lakini tunasema Mungu abariki na abariki mifuko yenu isiwahi pungukiwa. Yesu ni Bwana. Tushikane na tukae ndani mwa Yesu. Na tukiwa ndani mwa Yesu hakuna jambo litakalotushinda. Hivyo vyote mnavyovihitaji viko kwa Yesu. Wacha kuweka vitu kwa roho. Unajua, wakati ndugu amepita amekukwaza, usichukulie vile amekukwaza. Huyu ndugu ni mzuri tu. Wakati utamchukua uzuri wake, hautaona ubaya alio nao. So, na wengine tutakwazana kwa sababu ya wazazi walikwazana. Hivyo vitu vilipita. Saa hii hawa wazazi kama walikwazana wao mabrother kwa brother, tunaachana na wao wang'ang'ane na safari yao.
Mwende mbele.
Sisi ni watoto, tumechukua laini zetu.
Ya kale yamepita.
Sisi tunataka Yesu akuwe nuru. Na kwa nuru hakuna manung'uniko. Kwa nuru hakuna kusengenya. Kitu ikikuwa kama imekulemea, mmekongana na huyu, kuja hapa baba hako, mwambie baba, oyu nenga alambiranga arina kambira arisa akakambira bulayi tawe. Khwechila nani mukhwokeshe ingira. Na katika kuna wazee, kuna jambo mahali pale na kuna suluhisho itapata. Ni hayo tu, mbarikiwe mahali nasi.
Amen. Umeolewa?
Naishi Dandora.
Hapa nanu?
Mimi naishi Dandora.
Hapa KK tu na nawakaribisha tu mkuje mtembee kule.
Amen.
Mimi napenda wageni.
Na wewe ni mtoto wa nani?
Pale ninanona. Mimi ni mtoto wa Frederick Simiyu Maira Beka.
Sawa.
Nipigie makofi, mimi ndio mkubwa kule.
Kuna mtu hajasikia jina?
Hatujasema jina mzuri.
Mimi huyo alikuwa anaringa ati anaitwa Nelima. Mimi naitwa Naomi Nelima. Wewe unaitwa jina langu Nelima.
Ay, ay, ay.
Naomi Nelima Simiyu.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimeokoka. Yesu ni mwokozi wa maisha yangu. Nashukuru kwa kukutana siku ya leo mahali hapa, na tunashukuru Mungu kwa maana yeye ndiye amefanya ili tukaweze kukutana siku ya leo, si ati kwa uwezo wetu, lakini imegharimu mkono wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi sina maneno mengi, mimi ni mtoto wa Fredrick Simiyu, naitwa Kellen Simiyu.
Nangila.
Na unaishi wapi?
Sijaolewa.
Wow, tuko na harusi mingi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Pia namshukuru Mungu kwa kuweza kukutana mahali hapa, maana si jambo rahisi. Mimi wakati niliona hii group ya Kaloyi Nairobi, nikasema yenyewe hawa watu wamepanga kitu mzuri. Nilifurahia maana mkikutana pamoja, hata saa hizi tukimaliza hivi ibada tutoke nje, watu watashangaa, yani familia imeshikana aje. Ndicho wataweza fikiri ni watu wa kanisa, lakini najua watajua sisi ni familia. Namshukuru Mungu kwa jambo hilo, maana ni jambo la muhimu. Na ile naweza sema tu ni kwamba tushikane, tusirudi nyuma venye tunaanza kukutana.
Kweli.
Sasa tukirudi mahali hapa penye kana balala huimi, tusikuwe tumekaa sisi wote, yani nafasi kosekane.
Ukweli.
Tuendelee kukutana mahali hapa, maana wakati wa jambo kama huyu dada yetu venye alipata jambo ili anaweza eleza zaidi. Bikhwale khukwakho bayaye ni wamanyoli enyekhana khane obe nende bale bekaribu.
Wale bana.
Lakini sasa saa hizi tukivenye tumeanza hii mradi, kama ni tutasema kama ni kutoa hiyo 200 ama 100, jikaze tusefu hiyo pesa itakuja kutusaidia baadaye, na si eti kwa shida tu. Hiyo pesa itakuja kutusaidia, hata tunaweza nunua kitu ya maana, kama ni plot, hata gari.
Yeah.
Ndio niliambianga Brother Steve, mimi naona tukinunua gari
Gari.
Eh.
watu wa Nairobi, yani sababu ba Nairobi
Amen. Yatimie.
Eh.
bali nyonyi basangaike ngo bali khana harusi ili namakamasika bandu ba Nairobi nalitoka bola yani
Abasabwa watasema.
Amen.
hapana bali bakomboe ya Kaloyi ba Nairobi ama nyinyi mnaona aje?
Ah ah. Amen.
Eh.
Sasa mimi hiyo maono tu venye Brother Steve huwa aliniambia nikafurahi na nikasema yenyewe tu gari tunaona tumenunua.
Mm.
Sasa kama kuna yule atarudi nyuma, dada nakwambia simama na ndugu, simama kwa imani na mahali umelemewa, tuambie tu, tutajua venye tutatengeneza hapo maneno hivyo. Lakini usione watu wengine wanatoa kama ni pesa, wewe useme juu sina, unakaa nyuma, tutajua aje sasa kama huna? Lakini unajieleza. Mimi sijaoleka, lakini niko na 3 boys. Kuna mwenye alisema watoto wake ni wakubwa, lakini mi wangu first born ako form 2.
Woo!
Eh.
Nashukuru Mungu kwa ajili ya hiyo neema, maana hata nikiambia mtu ananiambia hata
Yes.
Eh.
ukai wa mtoto. Sasa hivi kijana wangu nikisimama naye ananipita urefu. Ananiangalia saa hii, mimi ndio namwangalia hivi saa hii.
Unaitwa Jemo.
Sasa nashukuru Mungu kwa ajili ya hiyo jambo, maana mimi nikielezea mtu ananiambia tu unadanganya.
Yes.
Lakini kwa sababu nimekaa ndani ya Yesu, nakwambia Yesu anang'arisha.
Amen.
Yesu anang'arisha hata akabe likoche nesimba, lakini ahong'arisha wako bolo mukhana sana.
Amen.
Mukhana ling'anja. Sasa mimi sijaoleka, lakini niko na 3 boys. Nashukuru Mungu awabariki sana sana. Babangu ni Boniface Kundu na mimi ni msichana wa tatu kwa Boniface Kundu. Mungu awabariki.
Amen. Woo!
Mimi namfuata
Unaishi wapi?
Oh, mi nafanya, acha niseme tunafanya kazi ya nyumba na huko Mombasa Road. Hivyo.
Mombasa.
Wow.
Hiyo pale ukifika Bandari Hotel ama kuna sahi kuna nini ya Airtel.
General Motors.
Sahi kuna hiyo kampuni ya Airtel hapo.
Ama useme tu Bandari Hotel. Ukinisema tu hivyo nitakukujia hapa. Lakini sitakupeleka kwa nyumba wenyewe.
Anakuita.
Ni kazi ya nyumba. Na unajua wenye nafanyia si wa Afrika kama sisi, ni wa China. So naweza fanya hivyo niwalete waniita
Utani najua Kichina.
Waniambie sasa toka na watu wako. So hapo siwezi sema naweza wakaribisha, lakini muendelee kuniombea, nikipata ndoa mtakuja kwangu.
Irene najua Chinese.
Mimi nafuata Irene na Lydia.
Sema.
Eh? Ni mapacha.
Ah.
Sisi ni watu
Kuna Irene na kuna Lydia, mimi nawafuata.
Twins, alafu Evan sasa ndiye ananifuata.
Uko na twin sister.
Praise God.
Amen.
Praise God again.
Amen.
Pia mimi ningependa kumshukuru Mungu kwa kutuongoza hadi tumekutana tena. Imekuwa long time, wengine tulionana kitambo, but I thank God ametusaidia tumeonana tena. Sina mengi, kwa majina ni Deborah Nelima Wanjala, last born wa Joseph Wanjala.
Hey! Umeolewa?
Na mimi unajua Dibora nilikuwa namsahau. Ai ai na Marome, si ndio?
Eh. Ah, wewe na
Na Marome ulikuwa unanijua mimi?
Eh.
Eh, mimi nilikuwa karibu kusahau. Ina namuiza namuile munju ya baba Fred. Awe namuizi. Ai ai, ni vizuri.
Hajaolewa.
Hajasema.
Ameokoka tu, ni msichana wa Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Namshukuru Mungu. Niko na furaha sana kwa sababu ukiwa uko peke yako unakuanga very serious. At least ukikutana hivi mtu unacheka juu umeona mtu wa nyumbani ama ni aje. Eh, tunaweza ongea lugha ya nyumbani lakini huko kwa wenyewe sijui unaongea malugha gani. Bwana Yesu asifiwe. So it's another opportunity ambayo tunamshukuru Mungu sana. Na siwe tukuje tu leo. Siku ingine hata mtu atuite pia market. Sisi kwa mama hapa tukuje na ile. Tuite, hata nitawaita hata kama sina kwangu. Nitawaita kwa mtu fulani penye kuna kwa kivuli.
Tukae hapo
Eh, hivyo ni vizuri. Ya kujiona ni vizuri. Mimi najua kila mtu, huyu ni Purity, huyu ni Deborah, huyu ni Irene. Wote siwezi wataja, nimewajua wote kwa sababu niko hapa. Kama singekuja hapa singewajua, ingebaki tu kwa story. So kukuja tena tunashukuru Mungu ni buhala kubwa sana, si ndio? Yeah, so mimi nakuanga hapa around. In fact mimi ni neighbor wa mama hapa.
Haya.
Niko tu hapa. Mimi naenda na miguu, kama ni gari ni 20 bob. So anytime tu mimi nikitaka nijisikie kuja
Sababu hapo wakati.
Huko wakiniashia huko saa hii singoji. Daddy, anytime I can be here. Nirejea nyumbani.
Kimbia nyumbani.
Amen. Saa hii. Ah, mtu hawezi niringia.
Mwambie usinishushie.
Na simwambii kwanza na simwambii niko karibu na watu wa nyumbani. Na ngoja tu siku yenye anazusha. Anasema unajua nini hata hapo kona hapo pale sijui shauri ama ni wapi.
Na tunaomba isikuwe hivyo.
Sometimes inaweza kuwa tunaomba sometimes when it's yeah, some situation forces lakini hatuombi kwa hivyo, si ndio?
Ukweli.
Yeah, so ni vizuri tushikane. Usiwe kama Kaini wakikuuliza where is your brother useme it is I'm not my
Not my brother's keeper.
Tushikane at least. Julia mwenzako anaendelea vipi? Yeah, mi niki sometime by the way I'm very busy. Na niko busy by the way. Nafanya kazi za wenyewe mwenyewe, mi ni mwanafunzi mara mbili. So sometimes niko busy. Kama juzi nimekuwa busy kwa sababu nimekuwa na mtihani. Si busy kazi za nyumba, si busy nataka ni hiyo kitu yenye naenda kufanya. Si busy huko, so sometimes niwie radhi kama sipatikani online. Yeah, kitu ingine sometimes akili zangu zimechoka, yani mnisamee tu kwa hiyo.
Usijali.
Msiponiona please. Yeah, sometimes the situation surrounding me causes me, yani hata sisikii. Mi simu zangu zinaweza ishi huko hata sinanga haja nazo. So please if you don't see me online, I'm responding, not responding, mniwie radhi, jua tu I'm okay, but in case of something sensitive, pia nami nakuanga very sensitive, tuko pamoja, but I will try my best. Nikipatikana sawa, nikikosekana jua tu niko bado. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo mastori mnauliza sijui umeoleka ama hujaoleka, haya. Mimi msiniulize hiyo.
Tuambie.
Kuuliza kwa sababu utatuambia.
Haya, mimi Mama. Mimi ni mama.
Watoto wawili.
Mimi ni mama watoto wawili, boy and a girl, ni kama twins. Yeah. Hizo stories zingine mmeolewa kwani mnanibuku? Hiyo msitake kujua. Hiyo msitake kujua. Lakini tuko pamoja. Nilikuwa nimesema majina.
Ah ah.
Naitwa Milka Nanjala Simiyu. Sijui Tera vile mnaniitanga.
Ilitoka wapi?
Tera. Nilikuwa naitwa Delila. Mimi hiyo kitu nilikataa. Mimi sijui jina hiyo, jina nilipewa na wazazi ati Delila. Sasa Hiyo nilikataa.
Delilah.
Sasa mimi naitwanga tu Tera, Tera, Tera. Na hivyo ndio hata sasa hivi wanajua nyumbani hiyo Delila walisahau, lakini kuna watu wengine kwa ukoo wananiita Milka. Sina mengi sababu nikiongea hii mwili naongeanga mingi yesu maliza. Acha nimalizie tu hapo na Mungu awabariki.
Mimi ni mtoto ya nani?
Nimesema you are not
You are not in class. Oh,
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Oh, mimi mmoja wao ambaye ningependa kurudishia Mwenyezi Mungu shukrani kwa majira haya. Sio kwa uwezo wangu nisimame mbele yenu, bali ni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Ilikuwa nataka kuja huku step one. Na lady akaniambia ile tuko na family gathering kwa step one. Nikasema tunaweza enda wote, alafu after hiyo gathering naweza enda shughuli zangu sasa. Nashukuru Mungu kuleta kwa hii familia na hope so tajuana. Majina ni Purity. Naishi na Steve.
Ah, karibu.
Msichana wa shemeji yangu. Hapana hii.
Okay.
Yeah.
Karibu sana.
Ma'am.
Kaloi.
Ma'am.
Yes, Bwana asifiwe.
Amen.
Siku ya leo nina furaha kubwa sana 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 kukutanika. Sisi tumekutanika namna hii. Hakika Mungu ni mwema. Najua hii kitu wakati tulikuwa kwa Sister Naomi tukapatana na Steve, Baba Morris na Mark, tukasema we are joking. Tutaishi namna gani huku Nairobi? Sisi ni watu wa familia moja, tutakaaje hivyo? Tukasema hapana, lazima tuanze kutafutana. Watu wa Nairobi tutafutane. Na immediately tukaanza. Hiyo same day yenye tuliongea, nikaenda nikatengeneza group. Tukaanza kutafutana. Na Mungu ametusaidia, tumekutana tena siku ya leo. Naamini ya kwamba hatutapoteleana tena. Tutakaa pamoja, tutatembea pamoja kutoka sasa tukiongozwa na Mungu wetu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa majina ninaitwa John Wekesa Simiyu kwa Baba Fred. Sasa no mukhasi abana babili.
Eh?
Abana babili. Naitwa nani? Naitwa nani? Jemima nani?
Ah, Jemima.
Naitwa Eva Jemima
Wekesa.
Second born, naye ni mtu wa wasichana kama Evans.
Amen.
Akiwa na wasichana.
Amen.
Msichana anaitwa Ruth Baraka.
Amen.
Bado nikakuona miezi karibu mitatu hivi.
Haya.
Lakini next time tutakuja wote.
Amen.
Nataka kushukuru Baba kwa sababu wakati nilikuwa nataka kuoa nilikuwa karibu na ndio mama anasema nilikuwa tu hapo wakati nitaka kuoa na nikaenda. Nilikuwa na baba hata kama hakuwa karibu, lakini tulikuwa na yeye hapa karibu sana tukiongea kwa simu. Na baba, nilishukuru kwa msaada wako na msaada ambao mlisimama kama familia na kunishikilia, na sitapotea tena kwa sababu nimejua nyumbani tutapanga, tutakuwa tukitembea, na hii haitakuwa mwisho bali itakuwa ni mwanzo wa safari yetu. Na vile sister amesema tukiwa tunatembelea na hata mahali tunakaa tujuane, isikuwe tu lazima ikuwe hapa. Hapana, wacha hapa ikuwe ni center. Lakini tukikuja tunapangana, leo tutaenda kwa brother Steve. Next time naenda huko. Next time tunaenda kwa Our sister fulani na Naomi, tunaenda. Tutembeleane. Bwana apewe sifa.
Amen.
Wakati tunatembeana hivyo, tunatiana moyo na tunajuana, na hata Mungu anatufungulia milango, anatupanulia mipaka yetu, tunaendelea kunawiri. Praise God.
Amen.
Mimi kwetu si namba 6 na namba ngapi?
Wewe uko nyuma sana. Kama mimi ni namba 4.
Mimi namba 6. Wewe namba 4, mimi namba 5, mimi namba 6.
Abu ni namba ngapi? Oh.
Mimi namba 6. Napata wewe mara wewe ni mkubwa wangu.
Eh.
Ni mkubwa wangu. Akisema nitasikia. Ya mkubwa wangu na mimi ni mkubwa wa huyu, na huyu ni mdogo zaidi. Amepata huko nyuma mara mbili. Na zaidi ya yote nimeokoka, Yesu ni Bwana. Nitaendelea kudumu kwake kwa sababu nimeonja kwake kuna uzuri. Tutawacha tuna kitabu cha First John chapter 4 anzia verse 7. Kisoma hicho kitabu. Kuna mstari wa 20 nasema, hautasema unampenda Mungu ambaye haumuoni ili hali unachukia jirani yako, ndugu yako ambaye unamuona. So lazima tudumishe upendo katikati yetu ili Mungu naye aweze kutubariki. Hayo machache, simbarikiwe.
Amen.
Mimi mgonjwa, nimesema nimeoa mama. By the way, sasa hapo ndio swali niulize. Ninaishi Roysambu, mahali panaitwa Maroroi.
Ah.
Maroroi.
Wanajua Maroroi.
Hata tukimaliza mkutano tutamwombea. Amen. Simbarikiwe.
Amen.
Lakini kwa sababu ya hiyo hajaweza kufika.